Posti mara moja tunakwenda kuangalia watu milioni 21, sio jambo dogo.
Moussa Balla Conte huyo.
Yule mchezaji mimi ameniumiza sana.
Na naona hiyo.
Naumia. Ukisikia tetesi za Simba sasa hivi mpaka unachoka, unaweza ukawajaza hata same trailer wachezaji. Ndio. Wakamchukua Mediali kwa muda dakika chache, angalau akaipromote mashindano chani.
Chani.
Kwa sababu gani?
Chani.
Hatua Yanga atakwambia wanaleta kwa hiyo, anakuambia sisi hatuwezi kumtangaza mpaka makampuni ya dhamini kwanza.
Ah, yani kwamba
Kila siku mnaingiliwa tu. Kila mwaka, yani kila mwaka unapokwenda kwenye msimu wa kusajili tayari mnasema kwamba kuna wasaliti. Hamwezi kudhibiti kwa sababu jambo linakuwa sio jipya tena. Mediali atangaze si basi hao wachezaji angalau yangu ipumzike.
uanze kutamba na wewe.
Naanze kutamba kwa sababu sasa hivi nitoma. Mimi nitoma mpaka ona.
Mpaka ona.
Mimi uwezo kuniambia kwenye na engineer kawaambia wachezaji kabisa moja kwa moja wachezaji wa Yanga. Nikiona mchezaji wa kigeni anashindwa kucheza kwa mambo ya Kiswahili. Kibu Dennis ni tatizo katika Simba, Fabrice Ngoma ni tatizo katika Simba, Shabalala ni tatizo katika Simba.
Sasa matatizo gani?
Nini halali? Kwa sababu gani? Moja, Yanga kwenye propaganda yao Simba wametuwini kuanzia mashabiki mpaka viongozi wenyewe.
Mmezidiwa propaganda.
Afrika Mashariki na Afrika ilianza kutikisika kwanza kusema sasa Simba ameamua kuleta watu.
Ah, alivyoingia Mushimba. Msimu ambao una hali mbaya kama huu.
Na ni kweli. Jana nimejikuta nimeshikilia suruali huko natembea, sijui kumbe mkanda nimesahau. Yaani sasa kila siku nakuwa
Ila shemeji, siku ukiwafunga Yanga hata goli 2.
na siku Yanga nikiwafunga mimi nitaenda Jangwani. Mimi nitakwenda kukaa Jangwani siku hiyo. Nitakwenda kukaa kwenye ofisi ya Ally Kamwe kabisa. Yaani namwambia
Mara mbele yako yuko mzee Masatu. Yaani mzee Masatu, kilichotokea mtandaoni baada ya zile kauli zako zile. Ilikuwa tabu kwema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaanza kuzoea sasa hali ilivyo, tuko kwenye maeneo yetu, lakini tunaanza kuzoea. Haya, kumbe haya ndio maisha yetu tulikuwa tuishi.
Mnaanza kuzoea nini?
Tunaanza kuzoea maisha magumu.
Magumu.
Maisha magumu ya kimpira ndani ya klabu yetu. Tunaanza kuyazoea, hatuna namna.
Lakini shemeji, kiukweli sijawahi kuona msimu ambao una hali mbaya kama huu.
Na ni kweli. Jana nimejikuta nimeshikilia suruali huko natembea, sijui kumbe mkanda nimesahau. Yaani sasa kila siku nakuwa na matatizo tu. Na kilicho unajua kuna jambo moja nijaribu kunifikiria likaniumiza sana.
Umeshikilia suruali? Lipi? Lipi tena shemeji?
Unajua mimi navutiwa sana sasa hivi na uongozi wa engineer. Mimi navutiwa sana. Unajua kwenye mpira tunatofautiana mtazamo.
Mtazamo ndio.
Mtazamo kila mtu mtazamo wake. Lakini Yanga kwa kumchukua Musa Conte,
Bala Musa Conte.
Bala Musa Conte wamefanikiwa sana kwa mambo mawili. Kwenye mpira kuna mambo mawili. Mpira kwanza ni biashara, mpira ni burudani.
Ndio.
Ukiingia kwenye biashara kwa Musa Conte, kwa Musa Bala Conte, Yanga wamefanikiwa.
Kivipi?
Unapoleta mchezaji Conte ndani ya klabu yako, unasababisha kuitangaza klabu yako.
Ah, kuitangaza
Kwa sababu leo jaribu watu wenye mtazamo mbalimbali wanasema kwa nini alifungwa na Simba mechi zote mbili.
Tena aligaragazwa na Awesu Awesu.
Sasa kwa hivi inawezekana akawa yeye ni kunguru, lakini ukamweka kwenye njiwa.
Kalambishwa nyasi. Anawezekana akaa kunguru.
Ukamweka kwenye njiwa.
Kivipi sasa?
Unanielewa?
Kivipi?
Sio size yake kule.
Sio size yake.
Kwa sababu kunguru kama kwenye njiwa unakwenda kumpoteza, hawezi kuruka nao sawa sawa wale.
Ah, yani hawaruki sawa. Hawa njiwa huyu kunguru.
Hawezi kuruka sawa huyu kunguru. Lakini ukiangalia hebu tujaribu kuangalia, je, kweli Musa Conte sio mchezaji bora ndani ya bara la Afrika? Sio mchezaji mzuri? Klabu ya Yanga imetazamwa, yani kumposti tu mara moja ta, wametazama watu milioni 21.
Ah, wamekuongopea wale.
Tumesema unaangalia kwenye nani? Sio una post unaiangalia
Ah, ile walioibandika pale kwamba wamepata wametembelewa na
watu milioni 21. Sasa kibiashara Yanga mmefanikiwa.
Sasa wamefanikiwa vipi hapo?
Sasa watu wote wale kuitazama Yanga, si watu wangapi tuangalie watu wa kuiangalia kama Yanga wameiangalia watu milioni 21 kutumia mchezaji mmoja.
Kwa biashara hiyo.
Ni biashara. Kwa sababu utafikia hatua Yanga atakwambia wanaleta kwa hiyo anakuambia sisi hatuwezi kumtangaza mpaka makampuni ya dhamini kwanza.
Ah, yani kwamba wekeni mzigo ndo tumtangaze.
Sisi tumeleta mchezaji wetu mpaka tupate kwanza wadhamini wa kudhamini kipindi cha kutangaza mchezaji wetu, kwa sababu hii ni hela.
Hii mambo ya biashara sasa.
Biashara sasa, kwa sababu mtu anaweza kuposti mara moja tunakwenda kuangalia watu milioni 21, sio jambo dogo.
Moussa Balla Conte huyo.
Yule mchezaji mimi ameniumiza sana.
Na naona hiyo inaonekana wazi wazi shemeji.
Naumia sana. Sana sana sana. Lakini
Kwani shemeji, kilichokuuma sana kwa yule mchezaji ni nini?
no, kwa sababu unajua, kwa sababu nakumbuka kwa sababu Simba wakati wanamchukua nani Mushimba nani yule
Mugalu, Kope Mushimba Mugalu.
Kope Mugalu Mushimba, Afrika Mashariki na Afrika ilianza kutikisika kwanza kusema sasa Simba ameamua kuleta watu.
The animal. Ah, alivyoingia Mushimba.
Wakasema sasa Simba mmeanza kuleta watu.
Ndio.
Mmeamua kutaka kucheza mpira, sio bla bla. Sasa Simba mmeacha bla bla, mnataka kuleta watu sasa. Kwa nini? Quality. Yaani watu wote wanajua katika ndani ya East Africa Mashariki na Afrika kwa ujumla kwamba ukichukua mchezaji wanajua ni mchezaji. Huyu ni mchezaji kweli. Lazima watu wakupe pongezi. Cha kwanza aliyekuja hewani alikuwa mwalimu wa Azam mpya huyu Ibenge huyu. Alianza kumposti nani Mushimba, Kisi Mugalu Mushimba kwamba sasa Simba mmezamilia kucheza mpira.
Ibenge.
Na alikuwa tuliona kazi yake.
Yaani Ibenge aliwapene hongera.
Real Madrid wanakwenda kumchukua David Beckham, mpaka leo rekodi hiyo hakuna mtu. Pisi 800,000 anatangazwa, watu wananunua jezi. Ni shilingi ngapi? Pisi 800,000 za jezi yani ndani ambao wanamtangaza kwa mara moja.
Pisi 800,000 za jezi. Watu
Na kwa hiyo kwenye mpira kuna vitu vingi vya kuweza kuangalia. Sio, umeelewa? Sio tu unakwenda unachukua ile mradi kwamba wewe umetangazia mchezaji ana hiti, ana mvuto, ana mvuto kwa ajili ya kuitangaza klabu.
ndio maana wamemposti sana.
Kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingi sana, vitu vingi sana blaza, vitu vingi. Kwa hiyo vitu kama hivi mimi vinajaribu nikikaa peke yangu vinajaribu kuniumiza.
Pole sana shemeji.
Vinajaribu kuniumiza, lakini Mungu ni wa wote. Acha tuangalie itakapokuwa, hatuwezi labda utulivu wa Simba unaweza kuwa kama Irani ikaishangaza dunia, labda ukimya huu unaweza kuwa kama kuishangaza katika dunia, lakini ukweli tuna wakati mgumu.
Mungu ni wa wote tena shemeji. Huu kimya huu.
Ukisikia tetesi za Simba sasa hivi mpaka unachoka, unaweza ukawajaza hata same trailer wachezaji wengi, kumbe Simba inahitaji wachezaji wanne tu watano, lakini same trailer unajaza hizo tetezi wachezaji unawajaza kabisa kwenye same trailer
Ukisikia tetesi hizo tetesi hizo. Lakini wengine si waandishi tu wanawaingiza chaka. Wachambuzi.
na ni sawa, lakini sasa wanakuwa wengi sana. Sasa itakuwa bora tu kama labda sasa hivi style walioileta kukaa kimya labda kidogo inatuletea kangalala, lakini ukigusa mtandao mchezaji anakwenda Simba. Simba amesajili wachezaji wangapi?
Wameacha wachezaji 6.
Ukiangalia wazawa karibu wote Tanzania nzima wanachukua wao. Ukiangalia wageni karibu wote, lakini cha ajabu unakuta wao wanawaambia kwamba wanakwenda kwa, unakuta anatangazwa kwingine. Sasa hapo ndio kwenye kazi, hapo tunachoka watu.
Hapo ndio shemeji anapokuchanganya.
Hapo ndipo ninapochanganyikiwa mimi.
Yaani unasikia unaenda Simba atangazwa huko.
Au unakuwa shangaa anatangazwa mchezaji huyu. Yaani jambo sisi natuuma sasa. Sasa jambo linaloweza kutuumiza kwamba ile confidential siri ya klabu ya Simba inakuwa ndio inatupa mashaka kwamba wewe na kitu cha kuweza kukaa nacho ikawa siri yao. Acha tuangalie kipindi cha siku mbili tatu hapa. Sababu niliongea na mtu mmoja akanihakikishia kwamba wako vizuri. Akanihakikishia Simba wako vizuri.
Wewe.
Simba inaweza kuwa kama Irani.
Simba inaweza kuwa kama Irani.
Kwamba ikaja ikaishangaza dunia kwamba ina uwezo wa kufika Israeli.
Lakini mbona shemeji bado yaani kama hujamwamini hata aliyekuambia.
Sijaamini kwa sababu yote yanayokwenda haya mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba tumekuwa kama Toma mpaka ona.
Umekuwa kama
Kama Toma mpaka ona. Tushike vidole kweli kama ndio misumari ilipigwa hapo, kumbe ndio huyu, ndio kweli basi.
mpaka mshike ndio huyu. Kweli?
Hapo ndio tutakuwa tunaamini.
Ila kama sio hivyo sio kweli.
Shida kubwa sana. Sio kweli. Lakini kingine kikubwa mimi niombe jambo moja.
Ndio.
Nimeliona si la kawaida.
Lipi?
Niombe bodi ya, niombe kwanza TFF. Kwanza niombe TFF. Jana nilifanya research moja ndogo tu pale station. Nikamuuliza mtu mmoja, ama mashindano yanaanza lini ya AFCON?
Chani hiyo, chani.
Hajui. Hiyo chani lini? Hajui. Lakini kama kweli tuna mashindano yako hapa ndani ya nchi yetu, na tunataka ni mashindano makubwa barani Afrika, tunahitaji kuyapromote. Ni muombe Karia kwa namna atakavyoweza kuweza. Na nielewa? Anaweza kuiandikia klabu ya Simba barua kwa muda, kwa sababu kwenye mapumziko, si ndio? Wakamchukua Mediali kwa muda dakika chache, angalau akaipromote mashindano chani.
Chani.
Kwa sababu gani?
Chani.
Kwa sababu gani? Hii ni nembo yanakuja kufanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yanafunguliwa hapo.
Yanafungua tarehe 2 pale, si ndio? Na mwingine kaambia tarehe 2 tarehe ngapi? Hata saa watu hawajui yanafunguliwa saa ngapi. Sasa hii ni aibu kwa taifa. Ni aibu. Ni mashindano makubwa yatakuja kukosa msisimko kwa sababu tu ya wao kutokutoka hadharani mapema kuyatangaza. Kwenye TV watu wengine wanachelewa kurudi, wanarudi wamelala, wamechoka, wanafika kulala tu.
Wanafika kulala.
Lakini wanahitaji watu wapate ile amshamsha, kwa wakipata sehemu mbalimbali wanaweza kupata. Ili jambo tuweze kulitengeneza, kwa sababu wewe tusilipate ndani ya miaka mingi.
Inayofuata tena. Sio elewa?
Ndio.
Kwa hiyo TFF hapo itakuwa yani kwa hali na mali piga ua. Wamchukue Ahmed Ally.
Chani itambulike.
Chani itambulike, mashindano yafana. Kama tuliweza ya klabu bingwa ya Simba yatengeneza ya kahiti Afrika nzima, atashindwa kuyafanya haya?
Hawezi kushindwa.
Itakuwa ni aibu kwa sababu hii nafasi tumeipata kwa nadra, kwa nadra kuja kuchukua tena. Inaweza kuchukua zaidi ya miaka 20 au 15 kuja kupata nafasi ya namna hiyo. Kwa nini tunazembea?
Kwa hiyo achukuliwa Ahmed Ally akaipromote Chani kwa. Nyie mtakubali nyie?
Kwani kuna shida gani? Sasa hivi kuna nini katika Simba? Sasa hivi tunasikilizia tu kwamba tunatangaziwa nani, timu iende pre-season kama tutakuwa na wachezaji wa kutosha, waliobaki timu ya taifa wako kwenye mazoezi wanaendelea, watakuja kuungana wenzao. Ana kazi sasa hivi Ahmed Ally. Ana kazi.
Sawa, ila umesikia kuna beki namba 3 inakuja kwa Mohamed Hussein huko.
Sisi ndio nakwambia tetesi ya Simba, wachezaji wa Simba hata Semtele unaweza kuwajaza. Mimi sasa hivi ni Toma.
Hiyo Marcelo akasome. Wewe
Mimi sasa hivi Simba ni Toma mpaka ona.
yaani unataka kusikia.
Mimi sitaki kusikia tetezi wala sitaki kufanya nini. Nataka nicheke kwenye peji ya Simba wamemtangaza mchezaji ndio nitakubali.
Lakini umejisikiaje Mohamed Hussein kuondoka?
Kwangu mimi ni sahihi.
Ni sahihi?
Kwangu mimi kwa sababu miongoni mwa wachezaji nataka kuondoka, nikutajia wachezaji wanne nataka Simba waondoke.
Ndio.
Kwa sababu ambazo za wazi. Shabalala,
Ndio.
Kibu Dennis, Fabrice Ngoma na Shamalon.
Ndio. Ndio. Au wataki?
Mimi sikosi wataki Simba.
Kwa nini? Hadi Kibu.
Ndio. Kibu Dennis ni tatizo katika Simba, Fabrice Ngoma ni tatizo katika Simba, Shabalala ni tatizo katika Simba.
Sasa matatizo gani shemeji?
Haiwezekani kila mchezaji anayekuja Simba kwenye namba yako aspiki. Kila mchezaji anayekuja kwenye namba yako hana uwezo wa kucheza, akitoka Simba ndio anakwenda kucheza. Kila mtu anayekuja kwenye namba yako hawezi kucheza, akitoka Simba anaenda kucheza mpira.
Lakini tunaona viwango vyao pale Simba, hao wachezaji uliowataja hao.
Wapi?
Unaona kama wanawazidi hao unaowaleta wewe?
Si kweli. Wanakuja wanacheza kwa hebu nikupe mfano mmoja. Nini kimemuua Mavambo?
Ndio. Sijajua. Sijajua bado. Afu aliwaka sana mechi 4 za mwanzoni huko.
Kwa nini asifeli kuanzia mwanzo alivyokuja?
Labda starehe labda.
Simba alikuja mtu mmoja Asante Kwasi.
Ndio beki nambari 3 huko.
Cross anaingia kama namba 9, anaingia kama namba 10, anarudi namba 3, lakini ndani ya mwezi mmoja sijui hata sasa hivi ukiuliza akoenda hajulikani.
Alikwenda kujulikana.
Hakujulikani. Kibu Dennis hakuna watu wamekuja zaidi ya watu saba ndani watu wamefeli. Kweli Simba haijui kusajili kweli? Mbona unaona anagombea na timu nyingi tu kule? Kwa hiyo mimi hao nitaka waondoke kwa sababu ilikuwa ni tatizo katika Simba. Yaani mimi wale mimi sina mashaka. Mimi mashaka yangu makubwa na kuumia katika moyo wangu. Watu ambao tayari tulishaweka kwenye mtazamo wetu kuwachukua. Mimi maingizo mapya. Mimi hawa Simba kufanya mimi hawa mimi ni sawa sawa mimi hawa.
Yaani hawa kuondoka waondoke tu.
Mimi hawa ni sawa sawa.
Waende.
Hawa waondoke hawa waondoke. Unanielewa?
Ndio.
Na unaweza ukaangalia performance ya Simba itakokuja itakuwa tofauti sana. Utakuja kuniambia mimi. Kwa sababu itakuwa watu washindane kwenye namba kwamba wewe ukikaa benchi mimi nikiingia napiga kazi. Hilo ndo Yanga wamefanikiwa.
Na.
Narudia tena maneno yangu kuambia kwamba hiki ndo Yanga wanafanikiwa. Kwanza Yanga wachezaji wao wanawalinda.
Yaani mnafasi
Hawaachilii tu kwamba mchezaji akija eti kwa sababu katoka alikotoka kwa baba yake na mama yake aja. Yanga akishafika mchezaji wanamlinda. Na kuma mfano mmoja mdogo. Jana kuna mtu mmoja kama sio Miladi sijajua nani. Kawatalia tu watu wa Yanga kwamba Pacome wakati wote tangazo kwenye basi jipya. We fuatilia utakuja kuona.
kwamba Pacome
Wakati wao wanajihakikishia Mpanzu kumchukua. Yaani wao wana uhakika kufanya chochote kile Yanga. Wana uhakika na lakini ukufanya wewe Mungu wangu. Unaambiwa umemshambulia. Inakuwaje unasema Pacome atanzia kwenye basi? Kwani atamrusha kwenye basi Pacome una uhakika gani? Lakini wao kutoa wachezaji wa Simba kina Mboko nini halali? Kwa sababu gani? Moja, Yanga kwenye propaganda yao Simba wametuwini kuanzia mashabiki mpaka viongozi wenyewe.
Mmezidiwa propaganda.
Mbaya sana.
Wewe sasa mnafeli wapi hadi propaganda shemeji?
Sana. Kufeli ndio hivyo, ni kwa sababu moja, huwezi kushindana mtu aliye na kitu mkononi.
Alina kitu mkononi.
Huwezi kushindana naye.
Ukimaanisha nini?
Sasa Yanga, hebu jaribu kuniambia unashindana naye vipi mpaka Yanga umzidi? Vitu vyote anavyo.
Hadi propaganda shemeji unashindwa.
Unajiteteaje? Propaganda zinakwenda na kitu.
Hoja gani?
Kwa shemeji, mnatakiwa muwe mna nini ili mziweze hata propaganda?
Mmoja mchukue vikombe.
Ah, vikombe kwanza.
Mkichukua vikombe unaweza kusema na mtu yote ukazungumza chochote ukaiti. Kwa sababu bila vikombe unazungumza nini sasa wewe? Unazungumza nini? Una hoja gani wewe?
Hauna.
Huna. Sasa wewe una mke tu ana watoto, mwenzako ana watoto anatuma kiberiti dukani, wewe unashinda naye mtu huyo?
Sasa itakuwaje shemeji?
Ndio hivyo tayari tumeshaingia, ndio tufanye kazi. Sio kwamba tufanyeje, Simba ifanye kazi
Na nasikia Mohamed Hussein anaenda Yanga sasa.
na quality yake hawezi kwenda timu nyingine kwa sababu quality yake ya kwenda timu mbili tu Tanzania, hapa Dar es Salaam au Tanzania ni kama sio Yanga atakwenda Azam. Ndio timu za kucheza Mohamed Hussein zilizobaki.
Sio chini ya hizo.
Hamna zaidi hapo.
Nje je?
Kiwango chake kizuri. Kama anaweza kujitambua kwenda nje anaweza akacheza. Kiwango chake sio kibaya, sio kibaya. Sio kibaya. Huwezi kubeba captain klabu ya Simba alafu tuseme kiwango chake kibaya. Tutakuwa tunakufuru, tutakuwa tunatukana sasa.
Ni kweli kwani mmeumia kuondoka? Yani ukiachana wewe kuna watu umewasikia wana Simba wameumia na Mohamed Hussein?
Wapo, unajua kila mchezaji anakuwa na mashabiki wake. Na kama nilivyokuambia mpira unakuwa na mtazamo tofauti, kila mtu na mtazamo wake. Lakini kwa hapo walioumia watu wengi sana, wengi sana. Wengine wanasema Mohamed Hussein ndio nembo ya klabu ya Simba, ndio team captain, na nielewa.
Ni kweli?
Wanasema itakuwa sio jambo jema kufanyaje? Aondoke, Simba itakuwa ifanyaje uchini, astafie pale.
Wanataka asafie pale pale.
Lakini tukiangalia sasa watu wa mpira kuna madhara. Unanielewa? Leo nani anaondoka vipi?
Nani?
Noma.
Valentine Noma.
Valentine Noma, kwa nini anaondoka pale? Na maana kuna vitu amekutana navyo vizito, anaamua bora aondoke akatafuta maisha kwingine.
Shemeji, si umesoma ile nani ya meneja wa timu?
Ndiyo ipo.
Kuna ambao wameshuka kiwango.
Ashuke na nini Noma? Noma akiingia akitoka Shabalala unaona kwamba kwa nini kumwanzisha huyu? Jamani, mpira bahati nzuri unakuwa na nambo na macho unaona yule anaweza kufunga mipira ya iliyokufa, mipira ya adhabu anapiga.
Ya Paulo
Yaani huyu jamaa ana kila kitu. Ana kila kitu, huwezi kusema kwamba ameshuka kiwango. Wewe utakuwa huo ni uongo.
Valentine Noma.
Huo ni uongo. Na kama utakuwa unasema wachezaji wasaliti, huo ni uongo, hiyo unahukumu uongozi.
Hiyo unaposema wasaliti unahukumu uongozi.
Ndio malezi.
Kivipi? Malezi.
Kama familia ukiacha mtoto akawa akishaanza kuwa anarudi saa 8 usiku, wewe umwambie chochote, analaumiwa nani? Utamlaumu mtoto wewe ulimruhusu arudi saa 8 usiku?
Wewe uliyemruhusu.
Wewe unamruhusu. Sasa ukisema kuna usaliti ndani ya klabu ya Simba, nyinyi viongozi mnafanya kazi gani?
Ah, kwamba hapa sasa lawama wapelekee viongozi.
Ina maana inakuwa kwamba kila siku mnasema wachezaji kuna kuwa na usaliti, nyinyi mnafanya kazi gani? Usaliti unapatikana, nyinyi mnafanya kazi gani?
Kwamba nyie mmeshindwaje kuzuia?
Kuzuia. Ina maana kila msimu nyinyi kila siku mnaingiliwa tu, kila siku mnaingiliwa tu. Kila mwaka, yani kila mwaka unapokwenda kwenye msimu wa kusajili tayari mnasema kwamba kuna wasaliti. Hamwezi kudhibiti kwa sababu jambo linakuwa sio jipya tena, si mnakuwa mnalijua.
Ndio.
Kwa nini msilizuie mapema?
Kwa hiyo shida ya uongozi
Kwa sababu ukisema kwamba kuna wasaliti, mimi nasema uongozi
ndio na shida.
ndio na shida.
Hapo sasa
Mara ya kwanza umesema hilo tatizo linarudi vipi tena?
na wakati ushajua kabisa kwamba msimu uliopita lilikuwepo.
Kwa sababu unataka kuzungumza na wachezaji waite, jamani, kuna wachezaji wameondoka, mmepishana nao. Mmepishana nao kwa sababu 1, 2, 3, 4. Atakayelifanya. Mbona engineer kawaambia wachezaji kabisa moja kwa moja wachezaji wa Yanga? Nikiona mchezaji wa kigeni anashindwa kucheza kwa mambo ya Kiswahili, anawaambia mimi ni Mswahili. Mkataba wako utakuwa umeishia hapa, akashtaki kokote atakapokwenda, mimi namfukuza siku hiyo hiyo.
Onyo
Anajua, unajua jamaa ndio nakwambia akili yake si ya kawaida. Anajua kwamba mbigili hapa Tanzania za kuzuiana kulogana wachezaji kutokucheza hapa zipo.
zipo,
Kwa hiyo nisipofanya na mimi nitapata hasara. Na hilo kwa limemsaidia wachezaji wa Yanga ni wote wako vizuri. Wengine wanakwenda tu kwa sababu ya umri wao na kwamba uwezo wao labda anaona umeshuka.
unashuka.
Lakini ukiingia katika Yanga wachezaji akizungumza, anawaambia maneno yao kwamba nikiona kuna hiki kwamba kuna mchezaji anashindwa kucheza mpira kwa sababu ya mambo ya Kiswahili, na nikijua mchana kuwepo unachukua begi lako unaondoka.
Kwisha habari yako hapo hapo.
Wewe shughuli yako imeshaisha. Na ndio nakuta Yanga wana nidhamu, wote kila mtu anaonyesha uwezo wake wewe mwenyewe. Kama ni kujitengeneza jitengeneze mwenyewe, sio kwa kumdhuru mtu. Sio, umeelewa? Lakini sisi tunashindwa kutengeneza wachezaji kwa staili hiyo. Sisi mchezaji akija tunamwachilia, au baadaye tunaanza kulia kuna usaliti.
Bwana
Sasa unashindwa kumlinda, kumlea mtoto.
Sio kumpa chakula kizuri, sio kumpeleka shule nzuri, sio kulala pazuri.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Kumlea mtoto kuonekana ni mtoto, baba lazima upambana, dua kwa mwanao.
Hapa nimekuelewa shemeji. Hapa nimekuelewa. Dua pia inatakiwa.
Sio unamweka kwenye gari unampeleka na gari au unampeleka na helikopta narudi. Sio malezi hayo, bado hujamsaidia.
Gari la njano. Gari la njano.
Analala vizuri sana, sio malezi. Malezi ni baba kuhakikisha mwanao anakuwa salama, kuhakikisha unamuombea dua.
Sawa. Wasalimie wana Yanga waliokutakia pole baada ya kupotea alivyosajiliwa Bala Musa Conte. Ukaenda huku kwa miguu, ukarudi tena huku kwa miguu.
Mimi sitakwambia Yanga. Yanga waendelee kutamba tu, ni wakati wao na kwa kuwa wameshatuwini watambe. Sisi tunategemea mpaka ligi itakapoanza na sisi kutangaza silaha zetu. Kama tutakuwa kama Irani, alhamdulillah. Ikisha kuwa kama tutakuwa kama ndo sasa tutakuwa kama Burundi, sawa, hatuna namna. Kwa sababu hatuna namna, kwa sababu kuna wakati mwingine ninapokuambia nyakati zikubali kwanza. Yaani shemeji natembea suruali nimeshikilia.
Haujui kama mkanda umesahau nyumbani.
Sijui kama nimesahau kuvaa mkanda. Sasa nitazalilika mwaka. Si bwana Ahmed Ally atangaze si basi hao wachezaji angalo yangu ipumzike.
Uanze kutamba na wewe.
Naanze kutamba kwa sababu sasa hivi nitoma. Mimi nitoma mpaka ona.
Mpaka ona.
Mimi huwezi kuniambia kwenye tetesi ya hizo kuna mimi sitaki hizo.
Mpaka uone.
Mimi nitaka nione kwa macho yangu sasa hivi shemeji.
Kwamba tetesi zimejaa container.
Zimejaa container hapa. Hata sehemu tena unajaa wengi tu. Kila ukigusa mchezaji anakwenda Simba, kila mchezaji anakwenda Simba. Mnasajili timu ngapi? Timu mbili au mnaongeza wachezaji wanne watano tu?
Kama ni timu ya pili sasa.
Kwa sababu yaani ukiingia kwenye simu wachezaji wote wote.
Wanaenda Simba.
Na Yanga usikii nani anaenda, lakini unasikia tu watu wameshakutangazia chuma.
Kwa wachezaji
Ukiangalia iko ripoti ya Fadlu Davids.
ai. Inaumiza hiyo.
Watatuua. Watatuua kiamu.
Hivi shemeji, lini tukapime pressure?
Na sitaki kupima, unaweza ukajikuta kuna maradhi mengine kumeshaongezeka makubwa zile ukashindwa kujitibia bure. Bora ukakaa hivi hivi shemeji.
Ukajikaza hivyo hivyo.
Ukijikaza hivi hivi Mungu anaweza kukuletea nusura. Usifanye kabisa hilo. Wewe ukaambiwa una pressure na damu imesha kuharibika na mishipa na nini, inakuwa tatizo kubwa.
Shemeji.
Ukifikiria Yanga sana mpaka unapata kizunguzungu. Ukafikiria sana Yanga au unapata kizunguzungu.
Sasa kizunguzungu kinatoka wapi?
Hujielewi tu blaza, wale watu wanatisha sana sasa hivi. Yanga anatisha.
Ngao hii hapa, hawa hapa. Ni sijui itakuwaje.
Na hatueleweki, ingawa kesho kutwa tena tueleweki. Mpaka sasa hivi hatujui kama tunakwenda pre-season, tunamchukua nani au tunabaki hapa hapa, tunafanya mazoezi Bunju, hatujui. Haijulikani mpaka sasa hivi. Hao jamaa wametuwini. Sio mimi tu, mpaka uongozi wenyewe. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna chochote, hatujui tunakwenda lini nani pre-season, na au tunabaki Dar es Salaam, ni mazoezi yanaanza lini?
Mpaka uongozi wenyewe. Pre-season. Haya shemeji, wasalimie mashabiki zako. Wanasema siku hizi umepoa sana.
Tumepoa. Tena nitaka kusahau rafiki yangu. Rafiki zako wako mjini wameingia juzi saa 8. Jana nimekwenda kuwaona, nimesalimia Hudu yuko hapa, Sheikh Moshi yuko hapa, Sheikh Sefu yuko hapa,
Wamekuja, mimi wameniambia wamekuja kuuguza.
wamekuja hapa. Lakini pia mwenye fulani mmoja tu, Hudu si Yanga?
Nani?
Yeye anafurahia jana mfuna tunasalimiana na chaka mwambie Changaba niko mjini, nahitaji na mimi nimuone nimsalimie. Waisha toka Kagera Ujiji huko kwa Dar es Salaam.
Wale wengine hawana furaha.
Sasa wale Sheikh Sefu ni Simba.
Kama wewe tu.
Na Sheikh Moshi ananiuliza jana, ananiuliza mzee wa Simba, hii Simba sasa mnaipeleka wapi?
Wanakuuliza wewe tena.
Wananiuliza mimi, Simba mnaipeleka wapi?
Wewe ndio unaipeleka wapi?
Nikamwambia mimi najaribu kupambana kukumbusha viongozi labda tutanusurika. Lakini na nyinyi kwa kuwa mmekuja, fanyeni dua, tushirikiane sasa, labda tukaongeza nguvu.
Mshirikiane.
Kila mtu analalamika, mtu katoka Kigoma kijijini huko, Ujiji huko, Kigoma huko. Lakini anakuja kukuuliza bana, Simba mnaipeleka wapi?
Wakati wewe mwenyewe mwana Simba.
Wakati ni mwana Simba. Uweze kuona kama ni matatizo hayo rafiki yangu.
Kwa hilo shida.
Ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa.
Shemeji, wasalimie wana Simba.
Tuwe kwenye subira, lakini mimi ni Toma mpaka ona.
Mpaka ona. Na ushike kabisa.
Mimi nikitapoona basi tutashukuru Mwenyezi Mungu kama tuna feri, lakini waangalie sisi kwa kweli mashabiki tunatabika, tunaumia, tunadhalilika. Hatujazoea kuishi maisha haya kama kuku.
Ila shemeji, siku ukiwafunga Yanga hata goli 2.
Siku Yanga nikiwafunga mimi nitaenda Jangwani. Mimi nitakwenda kukaa Jangwani siku hiyo. Nitakwenda kukaa kwenye ofisi ya Ally Kamwe kabisa. Yaani namwambia Ally Kamwe, namwambia hii akae nayo. Akisikia Simba na Yanga, Simba kashinda, ofisini kwake nakwenda kukaa mimi.
Kwa muda gani?
Hata itakuwa nusu saa pote mbali, lakini lazima machungu yangu mpaka atakapoisha.
Hivi unafikiri shemeji ile jengo unaingia wewe?
Mimi nitaingia, mimi wananijua.
Wakuruhusu?
Wananijua.
Kama umemchukua goli mbili tu.
Mimi si mtu wa Simba. Nimemchukua goli mbili. Lazima niende kwenye ofisi ya Ally Kamwe.
Hata kwa kuvunja mlango unaingia.
Nitaingia. Nitaingia.
Unaenda kufanya nini sasa?
Hiyo siku nitalia sana.
Unaenda kulilia mle?
Nitalia mno. Yanga amefungwa na Simba. Sasa mlaza msimu mara tano sio mchezo kukosa kumfunga Yanga.
Na inakuja sita hiyo. Hiyo ya ngao hiyo.
Na wao wanavyojua hawezi kukubaliana na hiyo hali. Wanajua watadhalilika sana.
Wanajua utaenda ofisini ba.
Na Yanga kifungwa mara moja tu na Simba, tutamfunga sana.
Mbona mlimfunga goli mbili na akarudi akarudishieni tena? Tena baada ya zile goli mbili ndo mkaanza kupasuka.
Nina imani huyo bwana atakuwa ameshakuwa mbunge. Yule Hitler. Hitler atakuwa tayari kuwa mbunge. Hitler atakuwa kuwa mbunge tayari.
Haya shemeji waage wasalimie na
Tuko pamoja, hata tuangalie atakapokwenda.
Unapungua tu kila siku.
Sana.
Talingana sasa.
Bado kidogo tu. Sio tumeshakuwa mondo shemeji sasa hivi tunatembea tunashika suruali. Hatuna yani hata mkanda tunatoboa matundu kuongeza.
Kwa kuwepo.
Tunatoboa si unaongeza isha tena afunge. Inabidi mpelekee fundi mwambie mtobolee hapa. Mtobolee fundi hapa tumalize.
Haya shemeji, kazi njema.
Papo tuko pamoja.